Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Na mtazamaji wa Costa TV, tunakuletea moja kwa moja majina ya wale ambao wamepita katika kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo wafuatao ndio ambao wamepata nafasi katika kura za maoni kuwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM katika nafasi ya ubunge. Sasa yupo mheshimiwa aliyekuwa mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde ameibuka mshindi katika kura za maoni za ubunge za chama hicho cha Mapinduzi katika jimbo jipya la Mtumba huko mkoani Dodoma. Mavunde amepata kura 6,076 ya kura halali 7,330 zilizopigwa ikiwa ni sawa na asilimia 83 ya kura zote na kuwaacha wagombea wenzake wanne waliokuwa wakichuana naye. Sasa hiyo tumekuelezea jinsi ambavyo ameshinda, lakini pia mwingine ambaye amepita katika kura za maoni ni mbunge anayetetea kiti chake katika jimbo la Muheza mkoani Tanga, Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amepata ushindi wa kishindo katika kura za maoni zilizopigwa na wajumbe hao leo katika jimbo hilo. Kwa hiyo hiyo pia imempa ushindi Mheshimiwa Mwinjuma Hamis. Lakini mwingine aliyepata ushindi ni mheshimiwa ama mtiania wa nafasi ya ubunge katika nafasi hiyo jimbo la Makambako mkoani Njombe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Huyu ameibuka na ushindi Mheshimiwa Daniel Chongolo akipata kura 6,151 za wajumbe wa chama hicho. Haya, lakini mwingine pia aliyopata ushindi mzito ama mkubwa pia ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameshinda kura za maoni za ubunge wa Arusha mjini kwa kupata kura 9,056 sawa na asilimia 97.63 ya kura zilizopigwa. Sasa hiyo ndio listi ya baadhi ya wabunge ambao ama watiania katika nafasi ya ubunge ambao wamepata nafasi ya kupita. Lakini pia Ngajilo huyu tunasema msimamizi wa uchaguzi wa kura za maoni wa ubunge jimbo la Iringa mjini amemtangaza Fadhili Ngajilo kuwa mshindi wa kupata kura za maoni 1899. Kwa hiyo mheshimiwa sasa Ngajilo basi atakuwa akikiwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM katika nafasi hiyo. Nadhani wapo wengi sana ambao unaweza ukatamani kuweza kuwasikia, lakini kitu ambacho kimetufurahisha ni namna pia ambavyo baadhi ya watu ambao wameibuka na ushindi katika nafasi ya udiwani, mbali tu na hiyo ya ubunge, yupo Manara, tunasema kada wa CCM na mkurugenzi mtendaji wa Manara TV Haji Sunday Manara ameshinda katika kura za maoni za kuwania nafasi ya udiwani katika kata ya Kariakoo, Dar es Salaam, akiwashinda wagombea wenzake wanne. Akitangaza matokeo hayo, wasimamizi wa uchaguzi wamesema Haji Manara amepata kura 136, Daudi Simba kura 85, Abdul Masamaki diwani anamaliza muda wake kura 31 na Siza Mazongela kura 0. Kwa hiyo Manara amepata ushindi katika kata gani hiyo? Ni kata ya Kariakoo, kipambana hivyo. Haya, asante sana. Lakini pia nafasi ya udiwani mwingine ni Nurdin Bilali Juma maarufu kama Shetta, Official Shetta, huyo msanii wa muziki wa kizazi kipya. Yeye pia ameibuka na ushindi katika kura hizo za maoni kata ya Mchikichini katika wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Kwa hiyo ushindi huo unamweka Shetta katika nafasi kubwa ya kuwa mgombea udiwani wa CCM kwa kata hiyo kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumatano ya Oktoba 29 mwaka huu 2025. Lakini yupo msanii mwingine Dogo Janja anaitwa Abdul Laziz Abubakari Chende maarufu kama Dogo Janja, mwanasiasa wa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na mwanamuziki wa kizazi kipya amechaguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea udiwani wa kata ya Ngarenaro kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumatano ya Oktoba 29. Kwa hiyo Dogo Janja naye amepita katika kura hizo za maoni. Haya, lakini tukiangalia kwa haraka pia mtazamaji wetu wa Costa TV, tukiendelea kukujuza tu jinsi ambavyo wamepeta ama kupita, ni wazi kuna vitu ambavyo vinaonyesha ni furaha zaidi. Lakini tukirejea katika nafasi ubunge pia, mbunge anayetetea kiti chake jimbo la Pangani ambaye pia ni waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso ametangazwa mshindi wa kura za maoni kwa kupata ushindi wa 100% ambapo wajumbe wa kata zote 14 wamempigia kura za ndio yeye tu, huku wengine wote wakiambulia kura sifuri. Huyo Mheshimiwa Jumaa Aweso amepita kwa kishindo namna hiyo bila kupingwa. Tunasema walikuwepo wapinzani ambao walikuwa wanapambana kutaka nafasi hiyo, lakini mambo kidogo yamekuwa magumu. Haya, lakini ndugu yetu Jemedari Saidi Kazumari amekamata nafasi ya mwisho kwenye uchaguzi wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Mtama mkoani Lindi, huku Nape Nnauye akiongoza kwa matokeo ya kura za maoni ama katika kata 19 kati ya 20. Kwa hiyo Nape Nnauye anaonekana amepeta katika kura za maoni katika jimbo hilo ambalo. Kwa hiyo Mheshimiwa Jemedari Saidi basi ajipange kwa wakati mwingine. Siasa ni komavu pia na subira, wanakuambia hivyo, inahitaji uvumilivu zaidi. Kikata tamaa nayo pia inakukatia tamaa vile vile. Haya, lakini ukitazama mambo jinsi yalivyo inaonyesha vile kwamba sasa hivi baadhi ya watia nia wao wamefurahia kile ambacho kimejitokeza. Haya, lakini wale ambao watakuwa wamekosa basi inabidi wasubiri. Hayo ni majina tu baadhi ambayo tumekuletea wewe mtazamaji wetu wa Costa TV, akiwemo pia Mheshimiwa Tulia Ackson, Mheshimiwa Bashe, Mheshimiwa Tarimo, Mheshimiwa Ndugai, Joshua Nassari, Enoki Kola, Jenista, Jonas Mbunda, John Nchimbi, Ndumbaro, haya na wengine wengi ambao Salma Kikwete. Yes. Kwa hiyo ni baadhi tu ambao wamepata nafasi, nasi tukaona tukuletee hapa mtazamaji katika matangazo haya. Ndio, endelea kuwa nasi.